Hivi kijana, utaacha lini kumfuatilia yule mwanamke? Na kila siku nakwambia mimi naye mwenyewe nadhani ashakwambia kwamba hakuhitaji. Lakini naona kama una force force yani. Eh? Alafu hauna haja ya kuishi na yeye. Lakini yani naona bado unafuata fuata tu. Hebu jionee huruma basi. Angalia hivi wa kuwashia moto ulivyovaa. Hivi watu hawavai hivyo kuwashia moto. Angalia hivyo vipensi, hiyo kipensi ulichovaa hicho kweli. Kipensi ulichovaa cha kutoka na mtoto kama ule. Haya mashati haya. Mara 300 mawili 500. Alafu na kutoka na mtoto mzuri kama yule. Tuachie sisi watoto kama hao. Angalia mtoto alivyokuwa handsome bwana. Unaona shilingi ngapi unajua hiyo? Angalia chini hapo eh. Kwa mambo mengine wanajisumbua. Angalia mtoto alivyokuwa na mshepu kwanza hivi hebu niangalie pia. Kwa kula vizuri, jenga mwili, uwe na mshepu kama yule. Ngoja nikuache basi.
Ndio maana mtoto wa kiume unavaa nguo ina nyuki, maana yake wewe unaua nyuki, wanakuja kuingiza mrija watoe maua hayo. Punda wewe. Hapo sijui nisipendezi wewe mjinga nini? Subiria na wanangu watanivalisha, afu nampata mchumba yule pale, afu baridi. Mwenyewe ananiambia wewe Sule Mwarabu, wewe sio nani? Wewe mjinga mweusi kabisa wewe. Angalia mtoto wa Kiarabu hapa. Si Mwarabu gani anatokea Mtwara? Mimi hapa mjinga wewe. Sema shega mwanangu. Baridi.
Ajali umaarufu ya mapenzi kwenye dunia sasa yameua wengi. Mapenzi ya leo uongo mwingi, mapenzi yamekuwa mziki mpaka ya trendi, hayana jinsia, we mweleze unaumia.
Mai, unajua jinsi gani nakupenda. Hivi leo wewe kuniacha mimi unaenda kutembea na kijitu cheusi kile? Kweli mimi ndio nilikuwa sipendezi, ila leo nimeazima kwa sababu yako. Sio nilivyokuwa handsome. Mtoto wa watu. Why you don't trust me? Ya Kiingereza naongea iko.
Umemaliza?
Shule. Shule nilimaliza kitambo tu 2016. Form 4 hiyo inazungumzia. Kinyamwezi Secondary School. Kuna wauni huko.
Kama umesoma basi elewa, sikupendi, sikutaki.
Amai.
Babu, jua kukataliwa. Hivi nimekukuta ndugu yangu, nimekwambia siku ile achana na yule mtoto. Hivi wewe kijana usiokuwa na akili timamu, kila siku nakwambia, lakini mbona hutaki kusikia? Huwezi kukaa na mtoto mzuri kama yule. Umeona kwanza yule mtoto? Angalia kile kishepu kwanza, jiangalie na wewe, afu niangalie na mimi. Nani mwenye ruksa ya kukaa na yule? Huna haja ya kukaa naye. Bado mpaka kung'ang'ania mai mai. Hakutaki.
Au sio?
Au sio nini? Jione huruma basi, tafuta hela, kula vizuri, piga jimu, kuwa na kidali kama hichi. Naweza kuishi na mtoto kama yule. Bye. Kwa tuelekee machinjioni huko.
Afu kwa taarifa yako bwana. Ana UTI na fistula.
Fistula. Fistula. He, ugonjwa naye huo, mimi siujui. Mwanzo nina bonge la kifafa. Na ananivumilia hivyo hivyo, itakuwa hiyo fistula. Kwa heri baba. Naingia machinjioni.
Tumejipata tunaopendana,
Au sio?
Au sio au ndio?
adila la, tumejipata tunaopendana, adila, tumejipata tunaopendana, adila, tumejipata tunaopendana, adila la.
Bye. Ovyo.
Eti wenyewe mnajiona Shahrukh Khan na Priyanka Chopra. Wewe mjinga nini wewe msema juto na shaboko tu hapo. Mwanako mwenye kufa na ugonjwa wa mapiano kufa kufa. Baridi.
Na yajali umaarufu ya mapenzi kwenye dunia sasa yameua wengi.
Shega.
Mapenzi ya leo uongo mwingi, mapenzi yamekuwa mziki mpaka ya trendi, hayana jinsia, we mweleze unaumia. Wengi wanayapitia, wanafanyaga siri wanaumia. Nilikumzilisha kama kweli unampenda, mana mapenzi kidonda, Kipenda umependa. Ah.
Hivi tena unalia tena kuhusu mapenzi na leo?
Wewe mwenyewe unajua mwanangu jinsi gani yule mwanamke nilivyokuwa nampenda. Afu leo anaenda kuwa na mtu kafanana na pila la gari mwanangu, alipila mtu mweusi.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wewe nyota yako ya hela, sio ya mapenzi. Sawa, tafuta sana hela. Shanaelewa, achana na mapenzi. Tafuta hela.
Baridi mwanangu, mimi nimekuelewa. Lakini mimi yule mimi nampenda mwanangu.
Ukishapata hela atakuja mwenyewe, maokoto kila kitu mwanangu.
Au sio?
Amini.
Ila mimi lazima nilipize kisasi mwanangu.
Kisasi?
Ndiyo.
Wewe kisasi sio kizuri.
Hivyo vitabu vya dini vyenyewe vinakwambia kisasi haki.
Ah.
Kwa mimi lazima nimfanye yule mwanamke aumie kama nilivyoumia mimi.
Sasa kwa njia gani utafanya umie?
Nitatembea na bwana wake.
Wewe Sule Misondo, upigaje hapo?
Natembea na bwana wake. Yes, kaniumiza.
Yaani unatembea na bwana wake.
Ndio.
Yote kwa kiume yenyewe. Yaani unatembea na bwana wake. Kwa upendo wa mvua leo unauruhusu mwanangu.
Ah, kumbe yule naye mwanaume.
Ha, yaani wewe unaonekana kabisa wazi unaruhusu mapenzi ya jinsia moja.
Ah, dini na vitabu vinakataza.
Sasa unalipiza kisasi kwa bwana wake, si ndio unavyosema?
Kaka. Ya mapenzi yanauma, inafika stage mimi nasahau kama yule mimi jinsia gani, kama mimi ya kiume. Da. Basi sikiliza mwanangu.
Eh.
Mimi manake nilishasahau kama mimi mwanaume. Acha nitafute hela tu.
Siku nyingine ukisahau kwa wewe mwanaume au jinsia yako ukisahau, yani nitafute mimi nikuelekeze jinsia gani.
Ah, kamwambie na babako hayo maneno.
Haina shida.
Ah.
Haya.
Alidi mwanangu shega.
Haya, akatembee na niliu na wewe muumize.
Acha nilale nitafute hela.
Umekula kwanza?
Au unaanzisha tu mgogoro kabla tujafika mbali, una nauli ya kurudi Molo.
Na utakosa majibu maswali upati, na utajilingisha sana mwenzako kutaki,
Ndio maana mwanangu aliniambia wewe Sule, nyota yako ya hela. Yaani mimi ndo nimeamini. Mimi kweli nyota yangu sio ya mapenzi, mimi nyota yangu ya pesa. Mjumba mbambalu ule pale shuka la Kimasai jekundu. E Mungu, hakika wewe fundi. Yaani nimekuwa kama Sharukani vile. Kwenye bazigari anatoka nje tu anakutana na shilingi, yani pa wakati anaenda kutafuta hela. Asante mimi kwa kupata hela. Waboye, mbona eti anadharau mwanangu?
Vipi?
Sasa hiyo hela unaokota inakuhusu au?
Ah, si nimeokota au unasema?
Ujue hela hizo mwanangu.
Eh, hivi ni hela.
Hasa za kwako au shobo?
Si nimeokota kwani za kwako?
We mjinga nini? Mimi ndio nimetoka kuumizwa na mapenzi, nimeanza kutafuta hela ndio naokota, unaanza kuleta dharau, unaokota inakuhusu hiyo hela?
Unaitaka?
Ndio si za kwangu.
Ah, njoo chukua.
Waboye.
Wewe unaitaka uitaki?
Wewe jifanye muuni mjinga, mimi sio chikeni, wewe nichukulie chikeni mayai mjinga wewe. Mimi mwenyewe msela, mimi mwenzako jela nimebakwa mimi na nyampala, unione hivi hivi. Watu hawajasikia kweli. Mimi nimebakwa jela mimi, sio ile dharau.
Wewe unataka utaki? Ah, njoo chukua.
Unachukulia chikeni eh?
Ah, njoo chukue, njoo chukue hapa.
Hii kesi ujue hiyo.
Unakuja uje?
na utakosa majibu maswali upati, na utajilingisha sana mwenzako kutaki. Basi mwambie atakuelewa. Binadamu tumeumbwa na huruma, atakuelewa. Mapenzi yako, mapenzi yake ndo yatayofanya mzeke wote. Nilikumzilisha kama kweli unampenda, maana mapenzi kidonda, ukipenda umependa. Ah.
Vipi mwanangu, mbona nakamba tena?
Huyu mwanangu ananiambia eti oh, Mi nyota yangu sijui ya pesa. Niachane na mapenzi, kumbe mimi sipo kwenye mapenzi na wala sipo kwenye pesa. Kwa mimi nilichoona hapa mwanangu, bora nijinyonge.
Kwa kujua.
Bora nijiue.
Baridi mwanangu, kama unaenda kujinyonga, sikuja tungekate hapo kuna biliani leo kama lote.
Biliani?
Kama lote.
Kwa na makachumbari hapo, makabichi yale.
Kama yote.
Mayonnaise.
Yaani sio mayonnaise tu. Hadi maliclozi hapo leo. Dambu dambu kama wote.
He? Sasa kuinyonga? Baridi mwanangu. Tauli pale mwanangu, sasa kujinyonga. Mwache nyonge. Sisi tuanze tu hivi.
Jamaa yuko wapi?
Sijui kaenda wapi mwanangu hapa.
Wanangu! Uko huku. Tuaini lo biliani sijaikaisha.
Kujinyonga.
Nitajinyonga wiki ijayo.
Baridi mwanangu.
Basi mwambie atakuelewa. Binadamu tumeumbwa na huruma, atakuelewa.